Ya barani Afrika ambayo inaendelea kule Misri. Kenya wanachuana na Nigeria hii leo katika mchuano ambao lazima watoe ushindi angalau kufufua matumaini yao. Kidogo ni kana kwamba mambo si mazuri, na tusikie basi kauli ya wachezaji na kitengo cha kifundi cha timu ya Rising Stars. Je, leo tutarajia nini hususan wakijiandaa dhidi ya Nigeria, ikizingatiwa kwamba hawajatoa ushindi hata mmoja katika mechi mbili za ufunguzi?
I think hizo game mbili ni game zenye maybe tulikuwa to win, but probably vitu zilifanyika venye zilifanyika, si wenyewe tumeenda down, tumecorrect, na I think tumelearn a lot because si pia tumekuwa tukiona like tumekuwa tukiconcede very easily, and I think kesho itachange hiyo and itakuwa better. So hizo lose mbili those zimetucost, zilikuwa lose zenye maybe tulikuwa tunaweza kuwin and sasa tungekuwa tunaongelea story tofauti, but all in all it's a learning process every day, si ndio?
Mimi kama striker nilifanya job yangu ya kufunga, but though defending pia iko, we have to do it as a team, so there we failed a little bit. Hii game ya Nigeria pia nitajaribu kumanage ni beat hiyo defense ya Nigeria, which of course it's possible. I can beat them, yeah.
Mechi ya mwisho tunataka tujaribu sana tutoke na ushindi, manake tumecheza mechi mbili hatujashinda, tumedisappoint wa Kenya, hata sisi wenyewe tumejidisappoint. Itakuwa vizuri at least kama hata tunatoka kwenye hii tournament, at least tutoke na kitu positive, that will be winning and then of course na taking away the lesson that tumelearn kutoka kwa hii tournament. Mechi zote mbili tumekuwa tunatangulia kufunga. Vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, ilikuwa lazima tu at least tujaribu sana tufunge bao kwenye hizi mechi. Shida imekuwa mechi ikienda kumalizika kipindi cha kwanza kidogo tunakuwa na lapses mingi sana kwenye defense line, alafu tuna concede mabao ambayo mi naweza ita ni school mistakes, si mistakes za kufanya kwa hii level. Ndio tuna learn, but again tuna learn the hard way kwa concede mabao ambazo kuna kitu tungefanya kuziepuka.